Kuna mambo matatu muhimu ya kufanya kwa haraka pindi yanapotokea, likiwepo na hili mzee wangu. Hivyo tukaona bora tupite kwenye njia hiyo, nitoe idhini kwa ajili ya kwenda kuustiri mwili wa marehemu mwanao. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekosea mzee wangu, kwa kweli naomba unisamehe sana. Maana nilifanya hivi kwa kuunusuru ule mwili kwa kufuata sheria za dini.
Sasa naomba unisikilize. Umesema mambo matatu, hata ingekuwa 12. Ninachotaka, nataka mwili wa mwanangu ukaufukue nikazike nyumbani kwangu.
Chukua na huo mkungu upeleke ndani. We. Hebu nisikilize Maumitingo. Hizo habari za kubuliza mizigo bila mpangilio mimi sizipendi. Inatakiwa ubebe ili uingize ndani. Kula unakula, kwa nini unashindwa kupata nguvu? Inatakiwa ujitahidi. Unapokula ujue na nguvu yako ilivyo. Hiyo tabia sitaki tena ijirudie. Sawa? Beba kichwani. Jitahidi.
Sasa hizi mkuu.
Safi. Nashukuru umefika. Hebu msaidie huyo mzigo kwa kumtwisha.
Inama.
Nashukuru kwanza kwa msaada wako. Nipe ripoti.
Nashukuru Mungu, toka mwanzo wa safari yangu mpaka mwisho wa safari yangu sijapata changamoto aina yoyote ile njiani.
Nashukuru. Pia nahisi wewe ni mtu ambaye unaweza ukanisaidia kwenye kazi zangu kuliko watu wengine wote. Maana mpaka sasa nina hofu ya baadhi ya washirika wenzangu. Kuna vitu vinaendelea kwa mimi binafsi sivielewi. Mpaka sasa kwenye dira picha yangu naweza nikagundua kila kitu. Ila tu na wewe uishi kwa amani. Vipi, hawajakusumbua?
Hakunisumbua. Ila moja wapo Chuku ndio alikuwa anajifanya yeye ni mjanja kupitiliza. Alikuwa anataka kukimbilia porini, nikamlamba makofi, akarudi njiani. Tukaendelea na safari mkuu.
Basi sawa. Si ulipita njia ile ile ambayo mimi nimekuelekeza?
Ndio mkuu, nilipita njia ile ile kwa kina Chuku kwa nyuma kule.
Hujafanya makosa. Afu nimeipenda. Nikilamba, nikinusa na nikitupa ujue chafu. Ila nikinusa, nikilamba ujue tamu. Nimeipenda ima na nitakupa uongozi mwingine ambao hujawahi kuufikiria katika maisha yako.
Ila sasa ipo shida hii moja.
Shida gani?
Pesa hajanikabidhi. Amesema nitakutumia mkuu.
Kasema atanitumia.
Ndio mkuu.
Ila haina shida na siwezi kuwa na hofu kwa sababu nishafanya naye biashara nyingi, ni mwaminifu, naamini pesa yangu atanipa. Ila anatakiwa wewe ndio uwe na uvumilivu. Ataponipa na mimi nitakupa kiasi ambacho mimi na wewe tumekubaliana. Imeisha hiyo.
Bwana Bakari, kwani hujaniambia kama huyu mtu sio mwelewa? Laiti ungeniambia mapema, mimi nisingeweza kuchukua lile jukumu. Mimi siku ile nilichukua lile jukumu na kukuaminisha na mimi mwenyewe kujiamini. Nilikuwa nafikiria hii familia ni ya watu ambao wenye busara na kujielewa. Nikajua kwamba akija hapa tukimweleza tu mambo mawili matatu, mambo ya kisheria ya kimuhimu kama yale ya kwenye vitabu vya dini tunamchimbulia, lakini mtu haelewi. Mimi nilikuwa najua atakuja kuelewa. Mimi nilikubali kwa sababu hii moja, niliamini kabisa nikisimamia ile sheria ya dini ya mambo makuu matatu jambo litaenda sawa. Lakini huyu mzee namuelekeza vile, eti ndio kwanza nakwambia tuende tukafukue mwili wa marehemu anaye tumkabidhi aende akazike kwao. Hii si kufuru ndugu yangu. Umeona wapi? Kijiji gani ambacho walishawahi kufanya hivi katika dunia hii? Wapi walipofukua maiti? Mnataka kuleta kufuru katika kijiji chetu cha Genda Ubwele jamani? Kweli? Tutaweka wapi sura zetu? Tutaweka wapi sura zetu Bwana Bakari? Hebu niambie sasa, tunafanyaje kuhusu hili?
Mwenyekiti, yaani leo wewe wakuniuliza mimi tunafanyaje? Yaani wewe wakunisaidia mimi leo unauliza tunafanyaje? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Eti wewe si ndio mwenyekiti wewe tunakutegemea sisi. Hili swala toka mara kwanza nilikwambia mimi siliwezi. Na ndio maana nikakuomba wewe ulibebe. Leo unauliza tunafanyaje? Wewe uko sawa kweli? Mwenyekiti, wacha kunichanganya. Wewe ndio kuniambia mimi tunafanyaje kwenye hili. Mwa.
Bwana Bakari, mimi najua wewe umeniingiza kwenye mtego. Laiti ningejua haya yanayoendelea sasa hivi kupitia mtego huu ulionitega kama samaki aliyenaswa na chambo kwenye ndoana, wallahi nakwambia nisingekubali kulisimamia jambo hili wala kulikalia. Ila sasa wewe unalifahamu janja? Unalifahamu janja, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, nitatumia kila mbinu kwenye mtego huu, mimi nanasuka. Na kwa hili nanasuka kwenye huu mtego. Sasa wewe nisubiri.
Kama aliyenishawishi kuingia kwenye uchawi yeye anawaza kutoka, mimi nifanyeje? Au na mimi nijitoe? Lakini inawezekana kweli?
Kabi, mbona unaonekana upo katika dimbwi kubwa la mawazo? Umekutwa na nini?
Hamna mjomba, ni maisha tu haya.
Maisha ni yale yale tu Kabi. Ukipata sawa, ukikosa sawa. Cha msingi ni kuridhika na hali ambayo tulionayo. Ila sawa, mimi leo nina shida na wewe. Nimekuja hapa na minazi yangu pale michache, nilikuwa nahitaji uende ukaniangulie. Vipo na nafasi?
Nafasi ninayo mjomba.
Lakini ningependa kwamba ukaniangulie leo, isipite siku ya leo.
Mimi mjomba nitakuja baadaye. Kuna kikazi kwanza kidogo nataka nikimalizie hapa.
Nikuombe basi uwahi. Vipi katika upande wa bei? Bei ni ile ile au umebadilika?
Bei yangu mjomba ni ile ile.
Basi nakuomba jitahidi sana, isije kapita siku ya leo.
Basi sawa.
Abiba, kichwa changu kina mawazo mengi sana. Unajua kitu ambacho anakifanya Melisiana, mimi nilikuwa siamini. Niliposikia hayo maneno kuhusu Melisiana, nikajua ni maneno tu ya uongo. Ila paka sasa hivi naamini Melisiana ni msaliti kwangu. Sasa kama ni msaliti, kama unavyojua akili yangu, mimi akili mbaya nimelisi kwa mama, ila mama tukashindwa kuzitumia. Nataka nizitumie mimi, ama zake ama zangu. Mkimwona Malisiana yuko hai siku mbili hizi, basi mimi kazi sijui na nitakuwa sio Pashambe tena. Labda itakuwa hilo jina nimelisi kwa babu, lakini ni jina langu halisi, limetoka kliniki alonipa baba na mama. Ili usichelewe, nenda kaendelee na shughuli zako. Mimi nitazungumza na majini yangu, watanipa majibu nini cha kumfanya Melisiana. Oya we, enekuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Melisiana, Melisiana, mtumishi wangu anataka kuwa kama ndo mwalimu wangu. Mbona hii sawa na yechu yechu, ina maana tunafanana. Hapa natakiwa nifanye kitu, bila hivyo kijiji kitanishinda hiki.
Hey, kuna mgeni. He, Mwenduku, kwa mara hii tu ndo umefuata jibu. Yaani mwezi hata kuwaza sijawaza vizuri.
Hapana, mimi sijafuata jibu, ila yalonileta ni yale yale. Nimekuja kukwambia puuzia kwa yale yote tuliyozungumza pale, kwa maana hayana ukweli ndani yake. Nilikuwa nakutania tu.
Mwenduku, mbona hata mimi nilikuwa najua kama unanitania. Wala usijali, mimi sitashughulika nayo, niliyapuuzia toka pale.
Sawa.
Haya, karibu. Mbona umechelewa?
Mwenyekiti, kama ungetaka nikutoe roho mchana kweupe, Kila mtu anatazama. Yaani ungekubali kuruhusu hilo jambo, ungenikosea sana. Ila cha kushukuru, malaika yako anakusimamia. Kuna vitu umejiongeza hapo, nakupa hongera.
Asante. Nilifahamu hili na ndio maana nilishindwa kukurupuka kutoa maamuzi, kwa kuwa tayari ulishaniambia kwamba ule mwili wewe una maslahi nao. Kwa hiyo nilipofikiria na kukumbuka kipengele hicho, nikaona ni vema nitoke kule nije nikufikishie hizi taarifa hapa. Japokuwa yule mzee aling'ang'ania na alikuwa na spidi kali na hasira akilazimisha tuende tukafukue mwili wa marehemu binti yake. Nikaona ni lazima nifike kwa babangu Pashambe nikampe hizi taarifa, maana kitendo anachotaka kufanya yule mzee ni kufuru katika kijiji chetu, tena ni kufuru kubwa.
Sawa, nikwambie kitu, ukisema uruhusu ule mwili ukafukuliwe, sawa na kunizalilisha mimi, kwa sababu ule sio mwili, pale umezikwa mgomba. Kwa baki na msimamo wako huo huo, hakuna mwili kufukuliwa. Si tunaelewana? Nilikuwa napatwa na hisia kama utashindwa kusimamia majukumu yako kwa sababu hujakamilika. Ndio maana nimeamua kurudishia nyeti zako. Nenda kasimamie maamuzi yako ya kiume. Hakuna mwili kufukuliwa. Na kama ukishindwa, eli utoroke ndani ya hiki kijiji, alafu baadaye una uwezo wa kurudi. Sema shida yako.
Shikamoo.
Mimi sipendagi salamu. Kama salamu, kama mke mama yako mzazi. Sema shida yako nini?
Ni kweli Pashambe, mpaka nafika hapa kwa jambo moja tu. Pashambe, mara ya mwisho umetoka nyumbani kwangu na ulimwambia mume wangu aje kwako. Pashambe, mume wangu tangia haje kwako mpaka leo mume wangu hajarudi nyumbani Pashambe.
Mawazo yangu yananituma mume wangu yuko hapa, na ndo maana nimefika hapa kwako. Pashambe, naomba uniambie mume wangu yuko wapi?
Ni kweli mumeo yuko kwangu na alikuja timamu kama ulivyokuja wewe, ila si unataka kumuona? Pita, yuko hapo sebuleni. We, si umesema unataka kumuona mumeo? Sasa mbona unanitolea macho kama mjusi kabana na mlango? Pita hapo sebuleni ukamuone mumeo. Ha? Alo we. Alo tena. Pita! Kama Pita alivyopita.